Chingine waweza kupata katika menopause ni damu kukujia nyingi, inakuja irregular. Mwezi mmoja pengine umepata period tarehe 1, halafu imekata baada ya siku 4, umekaa baada ya wiki moja imekuja tena. Sasa wewe utachukulia ni istihadha hii. Hata hujamaliza ile, umemaliza umeoga tena, baada ya siku 3 imekuja tena.
Nyingine.
Yani umehesabu siku 15 zimefika, lakini bado yawa hivyo hivyo.
damu yatoka.
Sasa wewe ndani ya mwezi mzima huna tohara, hujijui uko vipi, uko vipi, uko vipi. Sasa hii ni katika shida moja. Shida nyingine ikitaka kufunga kabisa kabisa, yaja damu nyingi sana kama mfereji. Sasa sisi tukipata wanawake kama hawa wanaotoa damu nyingi ya mwezi halafu haina mwelekeo, huwa mara nyingi tunafanyia scan. Ukifanya scan, hana fibroids, hana cyst, hana chochote, yani kizazi kizuri. Sasa hapo kuna dawa za kienyeji. Tunatumia herbal.
Okay.
Wengi wameshukuru, tunawapa hiyo herbal, watumia, ama atafunga mwezi ule ule, ama ataendelea kama miezi miwili mitatu ya mjia kidogo kidogo, halafu ndio yafunga kabisa. Kwa hivyo hii ni muhimu sana wanawake waelewe. Na ukipata kama nilivyosema, nilivyotangulia hapo awali kusema, mpaka mwaka mmoja, yani miezi 12, utaendelea hivyo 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 hivyo. Sasa ukijiona na miaka yako, unajua twalinganisha ile dalili tunazoziona na miaka yako.
Na miaka.
Wakiona hivi wakimbilie kwa daktari kama waweza, na wasende kwenye kaunta wakanunua madawa ya kujidhuru. Manake kensa za kizazi zimekuwa nyingi na damu ni chache katika nchi. Manake watu wana udhaifu wa umaskini. Watu ni maskini, hawali vizuri, kwa hivyo hata kupata damu sasa ni taabu.
Imekuwa taabu.
Kwa hivyo tusijilazimishe kutumia vitu ambavyo vitatufanya afya yetu idhoofu kwa ajili ya hii damu tunayotoa sisi wanawake.